Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Mtazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa duniani, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Leo tunakuangazia makala tamu kabisa ya afya ambayo inakwenda kukufunza na kukujenga. Shinikizo kubwa la damu ni muuaji anayeua kimya kimya. Kwa miaka ya karibuni imekuwa sio jambo geni kusikia mtu kafariki ghafla kwa sababu amepata shida ya kiafya inayosababishwa na presha yake ya kupanda na kuwa juu kupita kiasi. Katika dunia nzima inakadiriwa ndani ya mwaka presha huchukua roho za watu wapatao milioni 7.5. Ni idadi ambayo ni zaidi kuliko jumla ya wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam. Wakati huo huo, pamoja na kusababisha vifo vingi, pia presha huchangia ulemavu kwa zaidi ya watu milioni 57, ambayo ni zaidi ya jumla ya wananchi wote wa Tanzania. Shirika la Afya Duniani linakadiria kuwa ukichukua watu 100 wenye umri wa miaka 25 na kuendelea ukawapima presha, basi 40 kati yao watakuwa na shida ya presha hiyo ambayo itakuwa ni kubwa kupitiliza. Je, presha kubwa ya damu ni sawa na muuaji anayeua kimya kimya? Maswali mengi pengine unaweza ukajiuliza. Changamoto kubwa kuhusu tatizo la presha ni kwamba ukiwa na presha kubwa ya damu, mara nyingi hutasikia dalili zozote. Utaendelea kuishi maisha yako bila ya kuhisi buguza yoyote ile wala dalili mpaka pale presha inapokuwa imefanya uharibifu mkubwa ndani ya mwili. Mara nyingi mtu hushtuka kuwa ana presha pale amezidiwa na tayari ikiwezekana ameshapata kiharusi, mishipa ya damu kwenye ubongo kupasuka, jambo ambalo huweza kupelekea kifo. Shinikizo la damu, presha, humaanisha nini? Shinikizo la damu ni msukumo wa damu kwenye kuta za mishipa inayosafirisha damu. Shinikizo hili hupimwa kwa mkanda wa mpira unaovalishwa mkononi na kujazwa hewa. Na je, unapopimwa presha, majibu hutoka na namba mbili, namba iliyo juu na namba iliyo chini. Namba iliyo juu humaanisha nguvu ambayo moyo wako unasukuma damu kwenye mwili. Namba iliyo chini humaanisha nguvu ya damu yako inayotembea kwenye mishipa ya damu wakati moyo umepumzika. Kwa kawaida unatakiwa ama inatakiwa namba ya juu ya presha isizidi 120 na namba ya chini isizidi 80. Iwapo presha yako itaanza kuwa kati ya 120 hadi ya 129 kwa namba ya juu, basi unakuwa kwenye hatari ya kupata shida presha kubwa ya damu. Ikifika 130 na kuendelea, basi presha yako iko juu. Ni vyema ukaonana na daktari. Sababu za baadhi ya watu kuwa na presha kubwa ya damu. Mara nyingi sababu ya watu wengi kupata tatizo la presha ya damu kuwa juu huwa hazijulikani, lakini kuna baadhi ya mambo huchangia presha ya damu kwa mtu kupanda kupita kiasi. Umri mkubwa zaidi ya miaka 65. Wazee huwa na presha ya juu kuliko vijana na watoto. Kuwa na unene uliopitiliza. Kuwa na ndugu wa damu mwenye matatizo ya presha. Mazoea ya kutumia chumvi nyingi kwenye vyakula. Kuwa mlevi wa kupindukia, kutopata usingizi wa kutosha na kadhalika. Kumbuka, madhara ya kuishi na presha juu ya damu huwa ni makubwa mno. Iwapo presha yako ya damu ni kubwa, basi hii ina maana mishipa yako ya damu na moyo vipo katika shinikizo kubwa. Shinikizo hili likiendelea huweza kusababisha madhara makubwa katika mwili ambayo huweza kuchukua hata uhai wako. Tuangazie baadhi ya madhara ni pamoja na moyo kushindwa kufanya kazi, moyo kutanuka, shambulio la moyo, kiharusi, kuharibu figo na figo kushindwa kufanya kazi, kusababisha upofu. Iwapo una shinikizo kubwa la damu, ukijitahidi kupunguza kiasi cha presha, una nafasi kubwa ya kuzuia madhara hayo yasitokee. Tuangazie kanuni zinazoweza kukusaidia kudhibiti kiwango cha presha ya damu.
Kupima presha mara kwa mara. Kiwango cha upimaji wa presha inatakiwa iwe kama ifuatavyo. Watu wazima wenye umri kati ya miaka 18 hadi 39 wenye presha iliyo sawa na wasio na hatari yoyote ya kupata tatizo la presha hutakiwa kupima presha kila baada ya miaka 2 hadi 3. Watu wazima wenye umri wa kuanzia miaka 40 na kuendelea wenye kiwango cha presha kilicho sawa hutakiwa kupima presha kila mwaka. Na ikumbukwe kula lishe nzuri, hasa mboga mboga za majani zaidi, nafaka zisizokobolewa na matunda. Kupunguza uzito iwapo wewe ni mnene wa kupindukia, maana unakuta kuna mtu mwingine anaupenda unene na akijua ya kwamba akiwa mnene ndo anakuwa mwenye afya, lakini la hasha, kumbe ni tofauti kabisa, na mwisho wa siku inakwenda kumletea matatizo makubwa ya presha, na akifanya masiala tunampoteza. Kuacha sigara iwapo unavuta sigara za kutosha. Ndugu zangu, mara nyingine sio mpaka uambiwe, lakini wewe mwenyewe pia unaweza ukajua hiki nini ninachofanya kwangu na kina faida gani. Hapo sijawakataza kutumia sigara, lakini tumia kwa kiwango, kwa maana sigara hiyo hiyo unayoitumia inakuburudisha na mwisho wa siku inakuletea matatizo makubwa ya presha. Kupumzisha akili na kupunguza misongo ya mawazo. Unaweza ukakuta binadamu wa leo, mtu ana mawazo ya dunia nzima, labda pengine anataka kununua bahari ama afanye chochote, lakini kumbuka ya kwamba kupumzisha akili yako na kupunguza misongo ya mawazo ni kitu bora kabisa na ni afya njema kwa mwili wako. Kupunguza kiwango cha chumvi unayotumia kwenye chakula, hili nalo pia ni tatizo, maana kuna mwingine unakuta yeye chakula kina chumvi, lakini utasikia bado naomba chumvi na anaweka nyingi. Sasa sijajua yeye ana mapenzi na chumvi ama anaikomoa afya yake. Tuzingatie haya. Kufanya mazoezi. Watu wengi sasa wamekuwa ni wavivu wa kufanya mazoezi, lakini baadhi ya wachache tumeona wakienda kwenye gym tofauti na hata wengine wakiwa nyumbani kwao wakifanya mazoezi. Hii itakusaidia kuweza kupunguza shinikizo la juu la damu. Kudhibiti kiwango cha pombe iwapo unakunywa. Hapa sasa wale wakina Amada, maana kuna binadamu wanapenda kunywa pombe, unaweza ukafikiri labda pengine wana undugu na kiwanda cha pombe. Hili swala la pombe sio zuri kiafya kabisa, inatakiwa unywe kwa kutumia kanuni na kiwango kizuri ambacho hakiwezi kuumiza afya yako na hakiwezi kuumiza mwili wako. Mpenzi mtazamaji, pima shinikizo la damu leo na ujue namba zako. Hii itakusaidia kila siku. Na kwa makala tamu kama hii kutoka Fadhaget TV. Hivyo basi ninawakaribisha kwenye makala nyingine kama hizi tamu za afya ambazo zinakwenda kukujenga, zinakufunza. Niwatakie siku njema.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.